Karibuni tena katika channel ya Kamacha. Hamjambo, natumai mko wazima, pia mimi niko mzima. Ni jioni njema, leo siku hata niongee, but niliona tu at least niwapitie, msijiulize oh, leo Kamacha hajaonekana, leo kwani kukaje? Yani kazi lazima ziendelee, lazima kazi ifanywe. So guys, leo nimekuwa busy, nimekuwa job. Imebidi niende kazi. Hata kama kuna majaribu lazima kazi iendelee. Lazima kazi iendelee. So nimekuwa job. Maybe nimekutana na mafans wengi leo, by the way, leo nimekutana na mafans wengi kwenye place yenye nimekuwa, wengi wameniona, wengine wameniuliza, hey, Kamacha pole, Kamacha nini. But hiyo yote tu mimi ninamshukuru Mungu juu at least bado niko na nguvu. Sikunyang'anywa mikono, kitu ya kwanza, mikono zangu niko nazo, akili yangu yani niko nayo. Maono ile ambayo ninapiga bado hii mwaka lazima hiyo maono bado niko nayo. Najaribu kusema nini? Nasema hata kama shetani anajaribu kutumia kila mbinu ya kuniangusha, but ninajua kana kwamba Yesu ako pamoja na mimi. Ako pamoja na mimi. Na najua penye kuna majaribu lazima kuwe na ushindi. So nimekaa tu hivi nikatafakari, nikaanza kujiuliza, ai, how comes Mama Gift anaweza nifanyia kitu ya aina hivi? Anawezaje nifanyia kitu ya aina hivi? Na tena narudi najiambia mwenyewe, nasema tu, ai, shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua. So basi mimi kwangu ameiba, but hajaua. Najaribu kusema nini? Maybe uko huko uko na rafiki maybe wa aina hiyo. Yaani umetrust sana rafiki. Ni wakati wenye ambao pengine naweza kuambia rafiki wa mtu saizi ni Yesu Kristo peke yake. Marafiki hugeuka. Naambia hata saizi venye tumeketi tu hivi, hata wacha tu nikwambie, binadamu yenyewe, binadamu sio mtu. Nimekuja kurealize binadamu sio mtu wa kuamini. Na mwanadamu anaweza akakugeuka anytime. Wakati wenye ambao utarajii, mwanadamu ndiye anakugeukanga. Yaani amenipea funzo ingine ndani yangu, Na sio kwangu peke yangu, hata ninajua pia nyinyi mmepata funzo. Juu siku imagine, sikutarajia mambo itakuwa venye ambayo inakuwa. But ninazidi kumshukuru Mungu, sitakosa kuabudu Mungu wangu wala kumshukuru ati kwa sababu yote hiyo hiyo imehappen. Nitazidi tu kumshukuru. Juu ninajua Mungu ako na mpango mema kwa ajili yangu. Mungu ako na mpango mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Kama shetani anataka kutunitenganisha na familia yangu, ninajua hatatoboa. Ninajua hatatoboa. Juu nina imagine, Yaani angetumia mtu mwingine, mbona akatumia tu Mama Gift shwari? Lakini juu alijua tu akitumia mtu mwingine bado sintakubali, juu aliona tu lazima atumie huyo, juu huyu ndio mtu mwenye ambaye nimekaa na yeye, ni mtu mwenye ambaye nina trust, ni mtu mwenye tumeshare naye mambo mingi. Yeah. Bali nashukuru juu bado niko na nguvu ya kufanya kazi. Ninaenda kazi kama kawaida, ninafanya kazi, ninarudi. Ninaamuka, sasa hii usingizi ninapata. Usingizi ninapata, sitawaficha mimi usingizi ninapata. Tangu nitumiwe mistari zenye ambayo nilitumiwa na marafiki hapa, hakika mimi nimepata usingizi, ninalala mzuri. Ndio kama binadamu siwezi kosa ile nini stress ndogo ndogo, lazima nichike. But sio kama mwanzoni wakati ambapo nilikuwa ninalia, nafanya nini? Kama Mungu ameniondolea hiyo stress, ninajua tu bado hata hii bado ataniondolea pesa yangu, lazima nitaipata. Lazima nitaipata. Ninajua Mungu wangu sio kisiwi. Mungu wangu anasikia vizuri sana. Ninajua anasikia, na anayeona kwa siri ni Mungu peke yake. Ndiye anajua ndani mwangu chenye nasema ni ukweli, ndiye anajua ndani mwangu venye nina feel. Jana nilichikwa na hasira sana.
Baada ya mtu kuniambia, mtu nampigia simu na mwongelesha sana, ananiambia venye atanipiga. Hiyo kitu iliniuma vibaya sana. Juu niliimagine mtu nilimpea kitu kwa uzuri, lakini saizi anatangaza vita. Yaani nikajiuliza, nikauliza Mungu maswali, mbona ungenionyesha huyu mtu akuja kupigana ndio nikose kumpatia nini yangu? At least amenifungulia watu venye wako ndani yao. Sio kila mtu mwenye anakuchekesha ni rafiki. Na sio kila kicheko kina maisha upendo. Ni ukweli Bahati Bukuku aliimba hiyo wimbo, alikuwa ndani ya roho. Yaani kuna marafiki wanataka tu wakuweke karibu. Yaani mtu anakukaribisha tu. Sometimes hata huwa ninakosa maneno ya kuongea hapa kwa kamera. Kichwa, by the way, kichwa inanigonga kwanza, inanigongea ndani ya macho hii side moja. Kichwa inanigonga kila wakati ninapofikiria hiyo maneno nagongwanga na kichwa hii side. Basi najua nayo itashindwa kwa jina la Yesu. Inanigonga, inakuja inanigonga kila wakati nikijaribu kufikiria, sijui ama ni stress ama yaani nikijaribu kufikirianga tu hiyo mambo, kichwa inanigonganga hii side pamoja na jicho, nasikia jicho ni kama inataka kutoka. Mimi ninamshukuru Mungu. Mimi sio kibwete. Yote naonanga vibwete anang'ananga juu na chini apate chakula. Na mimi ninajua kana kwamba lazima nitapata haki yangu. Na mimi sitapoteza chochote. Hiyo nayo nawahakikishia. Na nitakuja hapa niwashuhudie, niwaambie nimepata haki yangu ama kumeenda aje. Unajua vitu zingine mtu anaweza ona tu ni mchezo tu, mtu tu anafanya kitu anaona tu hakuna kitu anaweza fanya. In fact, hiyo pesa isiporudishwa mtashangaa sana. Mtashangaa sana hata sitaki kuongea sana zaidi hapo. Lakini nawaambia mtashangaa sana juu hakuna kitu utafanyia huko kikando kigiza. Lazima mtaona kila kitu. Lakini mtashangaa sana. Juu haki ya Mungu hiyo yangu nayo lazima itarudishwa. Mimi nimeshakwambia ndugu yangu anakuja tarehe 15. Ninamuombea sana by the way. Mahali popote Magift alipo, mimi namuombea sana, kama ni biashara zake anafanya afaulu, bora tu aniletee pesa. Mimi akinipea pesa sina ugomvi na yeye. Hamtasikia tena, nitakuja tu niwaambie ndio hii pesa nimepewa, niwaambie pesa ndio hii. Yaani sitakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Akitaka tu tuendelee kuwa marafiki ni sawa, akitaka tusiendelee ni sawa, lakini kwa saa hii sitaki na sitaki. At least nimeshajua ndani mwake venye yako. Yaani sijaiamini kama kuna watu wanaishi kama kinyonga. Mtu anajigeuza tu. Sasa hivi mtu mnakaa na yeye hapa tu ako tu ni nyingine. Akitoka tu hapa mko tu. We. Kweli binadamu hugeuka. Binadamu hugeuka. Hata mimi nimeshinda mzuri, nimefanya kazi mzuri. Nimemshukuru Mungu ile yenye alikuwa amenipangia kwa siku ya leo nimeipokea. Na namuomba pia kesho Aniamshe nikiwa na nguvu ya kufanya kazi, nifanye tu kazi. Juu neno inaniambia kana kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yangu. Mimi Mungu atabariki kazi ya mikono yangu, hiyo naamini. Juu sio mimi niliwaandika hivyo. So wenye wanangoja tu kula tu jasho za wengine, ngojeni tu. Ngojeni tu. Lakini hiyo ni ya muda. Ni ya muda. Najua kuna watu wamekaa tu kwa nje wanangoja tu kukula tu za bure. Ni sawa, kula kabisa, endelea kukula kabisa. But ujue malipo ni hapa duniani. Malipo ni hapa duniani. Na milima ndiyo hazikutanangi. Unaona milima? Milima ndiyo hazikutanangi. Na unaweza fanya kitu unaona ati dunia ni kubwa sana, unaweza potolea mahali popote ati hii dunia ni kubwa sana. Lakini wacha nikwambie my friend, kunayo siku hii dunia inaweza kuwa ndogo hivi. Pako jiulize, ni mimi kweli? Lakini kwa sasa ile umefanya kitu unaonanga, nini anaweza niapenia? Hakuna kitu unaweza nikafanyiwa. Lakini kunayo siku unaweza hata mwenyewe ukaa tu chini hivyo ukaanza kuregret useme, wa, hii ilikuwa ende hivi, kulikuwa kwenda hivi. Hii dunia yenyewe unaona kama ni kubwa, Mungu anaweza kufinyiria tu mahali mpaka ushindwe, mpaka anza kuona kama hii sitting room yangu ni kubwa sana. Najaribu kumaanisha nini? Tuache kupenda vitu za bure. Kama umenililia, nimekusaidia, nirudishie kitu penye ambapo nilikupatia. Kama mtu mwingine amekulia umemsaidia, mrudishie kitu yake penye ambapo amekusaidia. Mnaona pale Mama Ellen alitoa pesa yake roho safi akapeana roho safi. Lakini saa hizi mama analia kila wakati. Alafu mnasema tu hakuna Mungu. Wacha niwaambie, Mungu wa siku hizi sio mzee. Mungu wa siku hizi sio mzee. Munisamee, lakini mimi nawaambia Mungu wa siku hizi sio mzee. Mungu wa siku hizi ni kijana. Mungu wa siku hizi ni kijana anavaa paka short. Siku hizi imagine unafanyanga kitu na unalipwa tu hapa hapa. Hata hatuendi mbali. Hatuendi mbali. Mimi nimesikia wengine wanasema, oh, ni venye mlijaribu kuharibia Director J jina, ndio maana mambo yamekuwa hivi na hivi. Sasa mimi nikashindwa, ni jina gani nilijaribu kuharibu pale? Kwani mimi kukuja kwangu nikamwambia ni react, ni jina niliharibu hapo? Mlikuwa mnataka tu bado niende kuwadanganya mimi ni girlfriend wa Albanas. Hiyo ndio ilikuwa furaha yenu. Na mimi nimekuja kugundua hapa watu wengi kwa mtandao wapendangi ukweli. Mnapendanga tu uongo kila wakati, kila uchao. Nikijaribu kujifunika nisiwaambie uongo, hamuonangi hizo maongo. Hamtaki kuambiwa ukweli. Mnataka tu uongo. Ho, sijui alikula milioni 5 za Albanas, nini nini. Wao walikuwa nikizikula. Albanas alikwambia penye alitokelezea kwa kamera, aliwaambianga nilizikula. Mimi nimezoea kufanya kazi na mikono yangu hizi. Hizi baraka zangu ziko hapa, natembea nazo. Hapa. Unaona hii mikono? Hapa ndio kuna baraka zangu. Na hapa ndani ya hiki kichwa kadogo mnaona hapa. Unaona haka kichwa kenye kanakaa kama kamaembe. Hapa ndio kuna akili zangu. Kwa hivyo, ukitaka kunimaliza ukate hizi mikono na ukate hiki kichwa, mimi nikufe. Lakini kama hujafanya hivyo bado. Kama hujaniua bado. Unaweza chukua kitu yenye umechukua. But hujui Mungu chenye ameweka mbele yangu kinatoshanaje? Hujui chenye kiko mbele yangu kinatoshanaje?
Ndio maana mimi ninasemanga kila wakati, nitakula jasho yangu kila uchao. Na mimi wanawaambianga mfanye kazi. Unajua mtu akiwa busy kuna majaribu yaweze kukupata. Mtu akiwa busy kuna majaribu yaweze kukupata. Hata stress yenyewe yaweze kukupata ukiwa busy. Kama sasa nimeshinda niamka saa 11, nimeenda kazi zangu, sasa nimerudi, sasa niko saa 1 nimerudi kwa nyumba. Siwezi hata kama nikunichika na nichika, that means mimi nimeingia kwa kitanda nimelala. Usingizi imenichika, nimeamka tena saa 11. Hapo shetani atakuwa ameshindwa juu sina time yake. So, wakati tunapokuwa tunaongea vitu zingine, tuache comment vitu zenye ambavyo hatujui sana. Kwani mimi ndio wa kwanza, mimi ndio wa kwanza kunini kupitia shida kama hiyo? Mimi sio wa kwanza. Kwa hivyo mimi leo nimesema sitaongelea hiyo story, wacha mimi ninyamaze. Ningojee nisikie tu. Jana nilikuwa nimempigia tu simu kwa roho safi, lakini alinigombanisha, ni sawa. Sitachoka bado kumpigia simu, hata kama yangu hachukui, nitachukua tena ya mtu mwingine, bado nitapiga hiyo simu nisikie. Lakini najua hata yeye penye yako hana amani, na ninaomba tu Mungu amkoseshe amani, na sitaomba mtu yote ati nisaidie hivi nisaidie hivi, but ninajua kunayo siku, kunaye siku, kunaye siku Mungu atasimama. Kunaye siku Mungu atasimama. Hata kama saa hizi inaonekana kana kwamba Kamacha amewachwa na Mungu nini nini, tutajua. Tutajua. Mimi sitamkimbilia binadamu, lakini nitamuita huyo Mungu na ninajua ataniitika. So guys, mimi mkuwe na usiku mwema, na kuna maybe wenye mnaamuka ni sawa pia, mkuwe na asubuhi njema. Mimi ninawapenda sana. Bye bye.